Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu niweze kuwapakulia makala kuhusiana na Ayana Citizen TV actors and what they do besides acting, kile ambacho wanafanya kando na uigizaji. Na basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye account hii ya Director Dusey, basi nakuomba kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unaweza kuwa wa kwanza kuzipata. Ni nini ambacho waigizaji wanaoigiza kwenye kipindi cha Ayana wao hufanya kando na uigizaji? Ni swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza hapa na pale, na nimeweza kukuletea makala kuhusiana na swali hilo. Na kwa hivyo nitaanza na mwigizaji wa kwanza anayefahamika kama Brenda Wairimu, lakini pale kwenye kipindi wengi wanamjua kama Asha. Na basi Brenda Wairimu kando na uigizaji, yeye ni film producer. Alafu pia anaweza kufanya kazi kama brand influencer na ambassador, na pia yeye ni entrepreneur, mtu ambaye anafanya biashara, na pia anahusika sana na masuala kuhusiana na mental health advocate pale kwenye society na pia kwenye communities. Alafu tunapomalizana na mwigizaji huyo ambaye ni Asha, tunaenda kwake Gloria Moraa. Gloria Moraa wengi wanamjua kama Jemima pale kwenye kipindi, na kando na uigizaji, yeye ni voice over artist, na pia yeye ni acting trainer and mentor, na pia anahusika na maswala na theater director, na pia ameweza kufanya kazi ama anafanya kazi na NGOs mbalimbali kuhusiana na maswala on community drama and social impact films. Huyo ni Gloria Moraa ama ukipenda Jemima. Na basi naweza kuvuta pumzi na kuenda kwake Kate Damaris ambaye anafahamika kama Saida. Kando na uigizaji, Kate Damaris ama Saida, yeye ni script writer na director, na pia yeye ni film producer. Yeye pia anajihusisha na maswala na theater practitioner, na pia yeye anahusika sana na storytelling, script development pamoja na stage productions. Huyo ni Kate Damaris. Alafu tunaweza kufuliza moja kwa moja mpaka kwake Perpetual Wangari ama ukipenda Celestine ama Tina pale kwenye kipindi, na unapata kwamba yeye kando na uigizaji, yeye ni model aliyepiga kazi nzuri sana na anafanya kazi nzuri sana kwenye kitengo cha modeling, na pia kando na modeling yeye ni digital content creator na pia ni brand ambassador for fashion and lifestyle products. Alafu pia yeye ni event host ama ukipenda MC. Na tunapomalizana na Perpetual tunaweza kumzungumzia Dennis Musyoka ambaye anafahamika kama Dr. Tyron. Dr. Tyron, unaona kwamba kando na uigizaji yeye ni script writer mzuri sana pamoja na film director. Alafu pia yeye ni acting coach and theater trainer. Yeye pia ni founder of the Actor Space ambayo inahusika sana na mentorship platform. Alafu tunaona kwamba he works behind the scenes in TV productions. Kwa hivyo huyo ni Dennis Musyoka ambaye anafahamika kama Dr. Tyron. Tunapomalizana naye tunaenda kwa mwanadada wetu ambaye ni Alice Mbeyu ama Sabina pale kwenye kipindi, na kando na uigizaji yeye ni content creator mzuri sana, yeye ni brand influencer, yeye ni public speaker on women and youth empowerment, alafu pia anahusika sana ama anajihusisha na maswala na beauty promotions. Tukimalizana na Alice Mbeyu tunavuka boda na kwenda kwa kijana wetu ambaye anafahamika kama Gibson Hausa na wengi wanamfahamu kama Bryson pale kwenye kipindi. Kando na uigizaji, yeye ni professional photographer, alafu pia yeye ni videographer and filmmaker, na pia yeye ni creative director, na pia anahusikana sana na maswala na content creator pale kwenye mitandao ya kijamii. Alafu twende kwake Juma Shibe ambaye anajulikana kama Bobo pale. Yeye kando na uigizaji ni youth mentor, ana Fanya kazi pale pia theater trainer, yeye ni theater trainer, alafu pia anahusikana sana na community development advocate, na pia tunaona kwamba anaweza tu kuparticipate in stage and school drama programs, na tunaweza kuendelea vizuri, na pia tunamwangazia huyu mhusika ambaye ni David Ojwang ambaye anafahamika kama Dr. Robert, na kando na uigizaji ni corporate professional, na unaona kwamba anahusikana sana na masuala na HR stroke management related work, kazi sambuli hizo tu anaweza kufanya, na pia yeye ni public speaker mzuri sana ambaye amekuwa akifanya kazi hii ya public speaking kwa muda tu, na pia naweza sema kwamba ako na experience sana. Alafu unaweza kumzungumzia mhusika huyu ambaye ni Beka Ruga ambaye anafahamika na wengi kama Beka pale kwenye kipindi. Yeye kando na uigizaji ni digital comedian na pia content creator, alafu pia yeye ni influencer marketing, alafu ni brand promotions on TikTok na pia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Alafu kisha tumeweza kubakisha wahusika wawili hapa, na wa kwanza ni Nura Yusuf ama ukipenda Nura pale kwenye kipindi. Yeye kando na uigizaji ni content creator na pia ni brand influencer, na pia anahusika sana na maswala na fashion and lifestyle promoter. Na kisha tunapomaliza Nura Yusuf, tunaenda kwake mhusika ambaye anafahamika kama Ella Imani ama kwa kipindi anajulikana kama Ivy. Ni mhusika ambaye ndio mchanga zaidi hapa kwenye kipindi cha Ayana, na tunaona kwamba yeye kando na uigizaji, yeye ni mwanafunzi, student, alafu pia ni child brand ambassador kwa kids products and campaign. Kwa hivyo these are just some of the things that Ayana Citizen TV actors does besides acting. Na basi ni makala hayo ambayo wengi wamekuwa wakiulizia kuhusu hawa na wahusika wanafanya kazi zingine zipi ama wanajihusisha na maswala mengine yepi kando na uigizaji, na ndiposa nikaweza kukuletea habari hizi kamili. Na kabla sijaweza kuondoka hapa, ningependa tu kukuomba kwa moyo mkunjufu, hakikisha kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button, alafu pia uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napofanya kazi zingine sawia na hizi na kuwaletea, basi unaweza kuwa wa kwanza kupata kazi hizi. Na pia kuna kazi zingine ambazo nimeweza kuzifanya na ningependa tu kukuomba uweze kuzitazama, uweze kuangalia ili uweze kujua kuhusiana na wahusika hao wa kipindi cha Ayana na kile ambacho wanaweza kufanya. Pia nimeweza kufanya kazi kuhusiana na biographies zao na kuomba tu pia uweze kupitia, uweze kuangalia ili uweze kukua na uhondo zaidi. Kumbuka tu kwamba udaku hautaki uzembe. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.